Using and his allies too should be of good ideologies zenye hazina matusi hapo ndani hivyo, na maybe zenye zinaweza promote hate speeches. So if possible, waendelee na wakaze kamba zaidi ku criticize the government, but in a positive way. And at some point wanaweza jaribu kutafuta mbinu zingine zaidi, isikuwe like wanatumia one formula. So if possible, we really need to remember that Kenya is for us and it belongs to us all. Tujaribu kila mtu astrain kivyake kujenga taifa. I'm very sure Kenya is a very big country and inaweza kuwa imeenda to another level at a shortest time possible. Tutakuwa tumeenda another level. If possible, corruption ikipungua zaidi ya mahali imepunguzwa imefikia, ipunguzwe zaidi hapo. Wacha kuona traffic akiokota pesa kwa barabara mumuendee, lakini umeacha mtu mwingine kwa government ameenda na 500 and something million. Alafu anashonewa nguo ya jela akiwa ashalipa, amerudisha sijui ni 50 million. Why? Mbona asirudishe zote kwanza ndiye afungwe? Yes, mi niliona footage fulani yenye polisi anashikwa eti amechukua 50 bob kutoka kwa makanga. Ni aje anaweza kosa kuchukua 50 bob kutoka kwa makanga sababu amenyanyaswa? Pia yeye amenyanyaswa sababu some individuals in the government wameficha billions of money. No money, money is not circulating. So unapata makanga anafinywa na polisi, alafu na makanga anafinya abiria. Place yenye abiria anafaa kutumia 20 bob kufika, abiria anaombwa 30 bob, 40 bob, 20 bob juu ni yenye wanajua aje hii ni ya polisi. Sijui kama mnaelewa. Mtu unaombwa fare yenye iko juu kidogo so that hiyo ya juu iende kukaa ya polisi. Which is very wrong. So wacha kuarrest polisi kwanza, anza na hao wenye wako kwa government. Mbadi, anaitwa Mbadi.
Mbandi.
Mbadi aliwahi sema like we are losing some cash per day. Pesa mingi zinaenda wapi? Where do you really think that money is going? Achana na polisi kwanza, deal with those people who are in the government wenye wana pull back the president. Mimi niliona president, nimemfuatilia sana. Truly I can say that kura yangu ya presidency iliungua, sawa? But nimemfuatilia sana truly, vile nani alisema, anaitwa nani? Edwin Sifuna alisema president ni mtu mwingine ako very hard working, because hata yeye alali, president alali juu anafikiria wa Kenya at some point, but the kind of people he is working with wanamwangusha. Yes, wanamfeli. So if possible, we really need kumwonea huruma at some point, tuache kumtesa na kukuwa so corrupt in his government. Kumsweet talk, anadhani wewe ndiye anafaa kuamini, anapata wewe ndiye unamfeli. So Mbadi anafaa if possible ajaribu kuripoti hao watu wenye ana suspect like that, okay, those suspicious people in the government, at least they forward even their names to the government, because I'm very sure anaweza kuwa anawajua. President Ruto akikataa kumsikiza na respond vibaya, then akuje to the public aseme mimi truly nilijaribu mali ninaweza, even the head of state amekataa kufanya nini, kuchip in, kusaidiana na mimi.
Unasikiza.
Yes. So kwa saa hii tusikue wale wase wenye tunaekea President Ruto lawama hivyo sana. Matusi yamemtosha jameni. Matusi yamemtosha. Insults zote na all those hatred speeches zenye zimekuwa zikirushwa kwake zimetosha. Hebu sasa tujaribu kutafuta mbinu ya kumsaidia, because some of the individuals could confess that the president is hardworking. Only like ni zile ni ile anapeana promises, hizi promises zinafeliwa with some of the individuals wenye wako kwa government yake. Yes. So ndo maana at some point tulikuwa tunaona anafanya some reshuffles. So those people who are failing the Kenyan government, please, yenye iko kwa uongozi saa hii, simuhurumie hiyo government kidogo, at least hizo zenye mmeiba mtumie kwanza, hizo zingine ziende kwa wananchi kidogo. Lakini kutoka saa hii pia my request to the President of the Republic of Kenya, please, can you take your time and check on your people who you are working with, so that maybe wasikuje kukufeli, because lawama yote obvious ni ya nani? Ni yako. So if possible, let us still continue hoping for the best And tusaidiane kujenga Kenya. Tusiachie wawili watatu eti pekee ndio iko opportunity yao ama responsibility yao.